Uwanja wa Amani Zanzibar linapigwa mbunge la maana, timu ya taifa chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls dhidi ya Kameruni. Mchezo huu tukishinda tunakwenda kufuzu kombe la dunia.
Kombe la Dunia.
Habari yako?
Nzuri, kwema kabisa.
Kwema. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lilian Shayo, ni afisa utamaduni mwandamizi kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dodoma.
Kutoka Dodoma mpaka Zanzibar.
Tumekuja kuwaunga mkono dada zetu, wadogo zetu Serengeti Girls kuhakikisha kwamba leo wanaifunga Kameruni. Kikosi unachokiona hapa chote hiki kinaitwa Tanzania Vibe. Tuko kwa ajili ya kuhamasisha wadogo zetu, tunahakikisha kwamba wanashinda ushindi huu kwa kishindo na hatimaye kufuzu katika mashindano ya kombe la dunia.
Nimeipenda hii Tanzania Vibe. Nataka nisome hili bango lenu limeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dodoma. Serengeti Girls ushindi kombe la dunia lazima. Kazi iendelee. Bwana, mnaunga jitihada za mama.
Ndio tunaunga jitihada za mama.
Kazi iendelee.
Tunaunga jitihada za mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika jitihada zake za kuendeleza masuala ya michezo, na pia tunamsupport mama kwa sababu pia anaona timu za wanawake zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo na sisi tumeona kama wizara yenye dhamana na masuala ya michezo, tusimwache mama peke yake, tusiwache wadogo zetu, dada zetu Serengeti Girls peke yake. Lazima tuwasupport kuhakikisha kwamba wanashinda, na ndio maana tukawapandia basi kutoka Dodoma, tukavuka maji, tukaja mpaka hapa. Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Hongera Mama Samia.
Hichi mbona akili hichi? Sikiki. Kumbe wazungu. Asante. Nilikuwa nataka kujua kumbe mambo yapo vizuri.
Mambo yako bomba.
Unaitwa nani?
Naitwa Mela Rwaga.
Mela. Kipi kime kutoka Dodoma?
Rwaga kutoka Dodoma. Kutoka Dodoma.
Kundi hili lote kutoka Dodoma.
Yaani jopo lote hili ndio lenyewe.
Niambie unategemea
Chini ya mheshimiwa wetu Waziri Mchengerwa.
Mchengerwa, Mohamed Mchengerwa.
Mohamed.
Nashukuru sana. Unategemea kuona nini uwanjani leo?
Yaani huku tunataka yani mambo yawe moto. Kwa maana yani tuna mzuka. Mzuka mkali kweli. Kwa ajili hao madogo. Kwa maana naona wanatupaisha kwa kwenda mbele.
Kameruni anatakiwa afungwe goli ngapi hapa?
Yaani ingekuwa inawezekana hata 100 tu.
Kwani haiwezekani?
Yaani tunajua inawezekana, lakini tunajua tutavuka, hatuwezi kuvuka maji bila kuondoka na ushindi.
Yaani tuvuke maji kutoka Dodoma tumekuja
Tunaanza Dodoma, tunakuja da Zanzibar. Lazima tuende na ushindi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Ngoja niongee na kiongozi wangu huko amejitenga mwenyewe. Kwema.
Kwema, habari yako?
Shikamoo.
Sawa, mambo namna gani?
Habari yako?
Safi ndugu yangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mfaume Ramadhani AK Mtalibani.
Mtalibani. Mfaume Ramadhani aka Mtalibani. Kwa nini Mtalibani?
Mimi Mtalibani napenda sana kutokana na mtu ambaye hakujituma na mtu mvumilivu sana katika mambo mengi.
Mtu ambaye unavumilia.
Yes.
Unaweza ukavumilia mkifungwa leo Tanzania? Ikifungwa?
Kufungwa leo si rahisi.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Jambo ambalo haliwezekani.
Haiwezekani kabisa. Tunacheza nyumbani, alafu tufungwe. Inakuwa ngumu sana.
Niambie, unadhani mambo yatakuwaje hapa uwanjani?
Mambo yatakuwa mazuri tu. Tutafanya vizuri.
Una uhakika?
100%.
100%.
Yes, lazima tufanye.
Tanzania inashinda ngapi leo?
Sio mbaya tukipiga tatu hivi.
3 tu.
Yes.
Una uhakika, una imani na vijana?
Na imani nao sana wa vijana. Watafanya vizuri tu.
Tukianzia huku, unadhani tukifuzu kombe la dunia huku kwa wakina dada chini ya miaka 17, baadaye tutaweza kufika huko kwenye miaka 20 hata timu yetu ya wakubwa Taifa Stars?
Tutafika sana kutoka nini watakuwa washatoa hamasa kwa kaka zao na watafanya vizuri.
Kwa sasa hivi sera ni kuanzia huku kwanza.
Yes, tutafanya vizuri tu.
Unawaambia nini mashabiki wengine wa Taifa Stars?
Mashabiki wa Taifa Stars wawe na imani kwamba leo tutafanya vizuri tu. Hiyo haina mjadala.
Au wa Taifa Stars na Serengeti Girls ambao ni timu ya leo?
Hii itafanya vizuri tu, haina mjadala.
Itafaa vizuri.
Itafanya vizuri sana kwa sababu wote tushajipanga vizuri na hamasa kubwa na Watanzania wanaiombea, itafanya vizuri kwa uwezo wa Mungu.
Jamani, basi tupige kigoma jamani, tucheze. Mbona bado tumepoa? Tumepoa jamani. Bwana we. Yes. Hizi ndizo fujo ambazo zinaendelea hapa. Viki. Njoo kwanza, njoo kwanza ndugu yangu. Kwema.
Kwema, vipi?
Habari yako?
Nzuri kabisa.
Kutoka Dodoma hiyo mpaka hapa.
Toka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Sanaa na utamaduni na michezo. Kwenye utamaduni tuko vizuri, kwenye sanaa pia tuko vizuri. Sasa hivi kwenye michezo pia tunaendelea kuwa vizuri, si ndio?
Ya, tuko vizuri sana.
Niambie, unategemea kuona nini uwanjani?
Kimsingi leo kwa mujibu wa wizara ilivyojipanga, tumekusudia kuwaletea burudani ya kutosha Watanzania wote na kuweza kupata matokeo ili kuweza kufuzu kombe la dunia.
Una imani na vijana ambao wamewakilisha vyema nchi ambayo mpaka leo hii wamefikia katika hatua hii?
Kimsingi jitihada zipo nyingi na tuna imani kubwa juu yao. Tutegemee ushindi tu.
Ukipata nafasi ya kuongea na vijana ambao wanaenda kuwakilisha taifa leo hii, utawaambia nini mawili matatu?
Kimsingi ni kwamba ushindi ni lazima. Yaani lazima unapoingia uwanjani kwa timu yoyote lazima apange kwamba kupata matokeo ambayo yatamsababishia kusogea mbele.
Kuna wakati wanajiuliza hivi Tanzania imekuwa kama ina ndoto ya kufuzu kombe la dunia, itawezekana kweli?
Kwa jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, sasa hivi tunaipeleka nchi mbele.
Tuongeze dua.
Inshallah.
Nikushukuru sana.
Amin.
Basi mimi sina lingine la ziada mwanamichezo, hapa ni uwanja wa Amani Zanzibar. Hali ilivyo ndani ya uwanja huu ndo hivi kama unavyoona. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tunapewa nguvu na K4S Security, mabingwa wa ulinzi hapa nyumbani Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutokea China mpaka hapa nyumbani Tanzania. Kadhalika tunadhaminiwa na Robi Sportswear, mabingwa wa kuuza viatu vikali kabisa, wanapatikana Big Bonsheli pale Kariakoo. Pia na Johnson Traders, hao ni mabingwa wa kuuza vifaa vya michezo, vifaa vya ujenzi kwa maana ya mabati, nondo, rangi, PVC na vitu kadha wa kadha ambavyo vinaenda kung'arisha nyumba yako. Tunadhaminiwa pia na Jeff Trucks and Equipment Limited, mabingwa wa kuuza malori aina ya Fauna, mitambo pesa na XMG pamoja na Vunja Bei, mabingwa wa kusambaza na kuuza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Mpenja TV tumetia maguu hapa Zanzibar ili kukuletea burudani ambayo inaletwa na timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17. Yes, ni Tanzania dhidi ya Kameruni hapa Amani Stadium. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, wow.